Me and Somebody.
Mbeya na Unyakyusa pia. Unyakyusa wetu unatuangusha sana.
Wamekosa nini ndugu zako hawa? Wenzako, maana na Mnyakyusa pia.
Of course mimi ni Mnyakyusa, lakini naongelea Unyakyusa kwa mantiki. Unajua Mnyakyusa anapenda kukusifu.
Mimi bana.
Like, yani
Me and Somebody.
Yes, bana, mambo vipi? Kama kawaida, the baddest one top in town, Mr. Somebody. Karibu tena kwenye Me and Somebody at 27 TV. As you know kwamba me na kuepoga ni mimi hapa Mr. Somebody, lakini nakuwa na somebody hapa, unamjua? Najua utakuwa unatamani kujua kwa sababu hapa waga nakuja vitu tu, nikisema hivyo wanakuja wamba fulani ambao una deserve kuwaona, una deserve kujua nini ambacho kinaendelea juu yao, lakini pia una deserve kujua vitu vingi kutokea kwao. So leo niko na mtu ambaye ukiongelea game ya Bongo Flava kwenye nyanda za juu kusini, lazima jina lake usikie likitajwa ama utamtaja tu. Na leo niko na R&B Soldier. He go by the name Zax Folil. Yeah, madam zangu yuko hapa. Mambo vipi?
Kama
Harakati zinaenda huko mtaani.
Mungu ni mwema inshallah. As we meet kama hivi fresh. Yeah.
Zax Folil, umekuwa ni mtu ambaye tukiongelea kama nilivyosema nyanda za juu kusini game.
Naam.
Yani tukiongelea kuna namna moja ama nyingine lazima jina lako litatajwa.
Naam. Naam.
Iwe tukiwa tunawataja malejendali, iwe tunawataja kizazi ambacho kinaendelea kufanya muziki.
Fanya muziki, yes.
Kuna namna Zax anatajwa. Unadhani kwa nini imekuwa hivyo?
Mimi nafikiri ni baraka tu. Baraka za Sagadi hajazitupa ziko kwa mtu sahihi, kwa mantiki ya kwamba naelewa ninachokifanya na yeah, nazingatia kile ambacho nakifanya.
Unakifanya ambacho tunaongelea kwenye game sasa, industry ya muziki.
Yeah. Yeah, I mean kwenye music hapo. Yeah.
Oh, good. Zax Folil anakuambiaje? Yeye anahisi ni baraka tu. Zax Folil mfano tuka kuongelea sasa hivi Zax.
Naam.
Ni yule yule ambaye tumeanza kumsikia tokea mwanzo, eh?
Yeah, Zax huyu bana ni yule yule wa zamani ndio huyu. Tofauti ni time tu kwamba muda ule na muda huu ndio unaotofautiana, lakini Zax yule ndio huyu, kwa mantiki ya kwamba zile hasira tangu kile kipindi hadi sasa ni same, lakini yule Zax aliyejipata kutoka kile kipindi mpaka sasa ni yule yule. The time ndo inabadilika, kwamba muda.
Muda ndo unabadilika. So tukija kwenye leti ya, yani tuseme leti ya mafanikio ya kimuziki ama tuseme safari ya muziki kuanzia unapoanza mpaka sasa hivi, tunaweza tukaipima kwamba imesogea, iko pale pale, lakini pia imekuwa kubwa au imeshuka.
Yeah. Naam.
You know, kuna watu wengi wanasahau mambo ya kushuka na kubaki.
Of course. Yeah, of course, kuna ups and down, lakini tunapitia zote, lakini binafsi mimi nilishaanza kuifanya hii kazi ya muziki tangu nilipoanza game, yani pale nilipotambulika kwamba kuna Zax, mimi nikaweka hii ni biashara ya muziki kwangu, nikaweka ni kazi ya muziki. Yani ukiniambia Zax unafanya kazi gani, yani hata kama nina issue nyingine siwezi kuziweka kama sehemu, yes, ambao, lakini nakwambia muziki.
Kazi ya muziki. Mishe zingine pembeni kuzimention na
Kwa mantiki hiyo muziki mimi ndo ambao unanilisha, unanivisha, unaendesha issue zangu nzima, yani watoto wangu wanaenjoy, familia yangu inaenjoy. Basi muziki ndio unaofanya hizi harakati na kuzalisha issue zingine tu ambazo zinakuwa zikiendelea.
Zax, umefaulu kufanya muziki biashara pia, au umfikie wewe?
Sasa tu kwa mfumo wa biashara ya muziki kwangu bado sija win situation ya kwenye mitandao. Lakini issue zingine za kwamba nini nimefanikiwa kwa namna fulani kwa kiasi kikubwa ambacho naona yes it's good kwangu, lakini swala la kwenye mitandao bado kidogo nimekuwa niko nyuma, na hii nilikuwa nyuma tangu kipindi hicho.
It's good.
Hii nadhani hata ningekuwa ni yule Zax wa mitandao kufanikisha zaidi huko ingekuwa ni kitu ambacho kikubwa zaidi. Kwa hiyo biashara ya kwenye mitandao kidogo niko nyuma, japo nimeshaingia ila niko nyuma. Yeah.
Biashara kwenye mtandao upo nyuma kimtindo.
Yeah, ya muziki yeah, niko nyuma kidogo.
Unadhani ni nini ambacho kinakufanya uwe nyuma kwenye biashara? Kwenye mtandao kujoin
Nilichelewa. Yeah, yes, of course, na elimu pia ya mtandao kwamba okay, ukifanya biashara yako ya muziki kupitia hiki itakupa njia fulani na utafanikiwa kwa namna hii.
ya mtandao inakunufaisha hivi na hivi.
Sasa mimi nilikuwa kwenye engo za shows, nilikuwa kwenye engo za album, unaelewa, kwa mifumo hiyo.
Album, okay.
Kwa hiyo ndo niko kuwa nimezama kwa zamani. Nafikiri unajua album ndo zilikuwa zinafanya
Zilikuwa zinafanya vizuri, na ndo Zax ambako tulianza kumsikia huko.
yeah, man, yani kutoka huko, maana mpaka leo unapomzungumzia Zax ana album 5.
Yeah, man.
Umenisoma. So since 2014 ndo naachia albamu yangu ya kwanza mpaka tunafika sasa, unaelewa, inafika albamu ya 5.
Unaachia albamu ya kwanza.
Kwa hiyo ukiangalia kuna namna nilikuwa nimekaa huko, nilikuwa nimeiangalia biashara kwenye album, lakini pia niliangalia biashara kwenye swala zima la nini? La shows, yani kwamba events zinapokuwa
La shows huko.
Na Zax ni moja kati ya mtu ambaye kutokea nyanda za juu kusini, toka nimeanza kufuatilia game, wanasema unaonekana sana chaka tu chaka.
Lazima wajue kwamba kuna Zax. Yeah.
Utasikia Zax yuko Iringa, Zax yuko Makambako, Zax yuko Tunduma, Zax yuko hapa na hapa.
Naam. Chunya wapi Kyela.
Yani mimi nawaibia siri. Wakati naongea na Zax tunaendelea kutafutana, akaniambia kwa nini siwe leo, kwa sababu kesho kuna sehemu naenda na ninajua kuna kitu kinaenda, lakini last time tumeona upo kwenye stand up comedy pia umeperform na nini, so Zax ni mtu ambaye anafanya chaka tu chaka sana.
Yes. Yes. Naam. Na ndio maana nimesema huko nilifanikiwa katika uwekezaji wa biashara hiyo, yes.
Kwa umefanikiwa huko, yeah, man. Na ni biashara ambayo inaendelea ama kwa sasa hivi ndo tumeamua kuanza na mtandao?
Hapana, mtandao yani vyote vinatakiwa vifanyike. Mimi naongelea kwenye mtandao ni yes, nilichelewa tu kwamba ningeweza, inawezekana hata albums namna nilivyokuwa nauza chaka tu chaka au mtu tu mtu, ile man to man street ile, yawezekana ningekuwa nauza pia kimtandao, basi ningekuwa na mafanikio makubwa zaidi.
Vinaenda same way. Ungekuwa umetembea zaidi.
Yeah, so ndio maana nimesema elimu ya swala la mtandao ilikuwa liko nyuma kidogo kwangu. Hata ukinifuatilia unaweza kusema mbona Zax kwa namna jinsi alivyo itakiwa awe kule tumuone. Katika kweli yenye kweli mimi nilikuwa niko nyuma katika swala la mtandao. Hata uploading za nyimbo zangu nyingi niliupload kwenye mitandao za watu, channel za watu namna fulani ambao ukiangalia viewers wa kule wako kibao kuliko na hicho kipindi, unajua eh?
Kwenye nani za watu, okay, wako kibao, alafu ukija kwako na mtu umeanza mwaka gani kwanza kuupload sasa kwenye nani social platform zako?
In serious case yani kabisa kwamba Zax sasa nimeanza kuwa na platform zangu mimi sasa.
Kudeal na mitandao na platform
Na kwamba sasa nataka biashara hii nimeanza mwaka juzi. Yani sina miaka mingi.
2021, lakini Zax tumeanza kumwona akiandaa album toka 2014, muziki toka mwaka
Yeah man. Yeah man. 2012 ndo natambulika Zax Asili, yes.
Zax. Tuachane na zile hustles tunasema
Yeah, achana na hustle za kiskuli, hizo shule ya msingi seko after vyote yani 2012.
2012 ndo tumeanza kumsikia yule Zax, lakini kuingia kwenye social platform ambazo watu wanaziangalia
Yeah, Zax Mbeya City ikawa yeah. Ile kwamba sasa huyu ni Zax kwenye biashara sasa ya muziki basi ni 2021.
2021. Niliwahi sikia kauli moja kutokea mtaani, wakasema Zax anafanya vitu vizuri sana, anaimba sana, anakubalika sana nyanda za juu kusini.
Yeah. Yeah. Yes.
Kuna watu wakafika tu mpaka kusema labda ni nyota, kwa nini afiki mainstream? So huenda tukawa tumewajibu ama sio jibu sahihi.
Ah, hilo sio jibu sahihi. Jibu lipo. Yes, of course unapokuwa unafanya kitu kizuri, watu wengi waga unajua wanayekushabikia anachowaza ni kutaka kukuona sehemu ambayo ndio matamanio yake, na yawezekana hayo matamanio yake kwako yako zaidi ya lakini wewe unakuta hufikii.
Kukuona, yeah. Yako zaidi ya yeye.
Unajua swala la sanaa, swala la kipaji bana lina vitu vingi eh. Swala unaweza kuwa na kipaji ukawa ndio hiyo nyota yako inafifia.
Okay.
Umeelewa? Mimi of course, yani hiyo iko wazi.
Naona amini sana kwenye swala za nyota.
Yani ndio maana tunasema sagade, kila mtoto anapozaliwa anapewa sahani yake. Ile sahani yake ni wewe yani ambaye utakavyokuwa yani.
Ni wewe sasa utavokuwa, yeah man.
Si ndio? Sasa mimi binafsi sisemi ni nyota. Mimi kwangu sioni kama ni nyota. Kwa nini nasema sio nyota? Kwa sababu nyota inamaanisha unang'aa. Sasa mimi nimeng'aa. Watu wametambua kwamba kuna Zax.
Kuna Zax na anafanya poa.
Shida inayokuja ni zile tunasema njia za uwekezaji.
Yeah man.
Yani kwamba Zax anatakiwa afike sehemu fulani. Labda mkono wake yeye unafika pale. Nani yuko nyuma? Hayupo mtu. Na hii nishaizungumziaga sana, watu walikuwa wanashindwa kunielewa kwamba inawezekana Zax wanamuogopa kwa sababu Zax anafanyaga yeye vitu.
Okay.
Si unaelewa vitu ambavyo anatakiwa afanyiwe.
Okay. Yeah man. Okay.
Si unanisoma?
Hiyo ndo shida inapoanzia.
Yeah, so nikaona kabisa kwamba Mbeya City sio kwamba hapo watu wawekezaji. Ila ni kama wanatamani
Mtu anawaza kwamba Zax nda mudu.
yeah, lakini kumbe inawezekana.
Mbona kuna baadhi ya vitu amevifanya wewe mwenyewe.
Yes, kitu ambacho mimi naamini kwamba anaponikuta mimi kwa sehemu niliyopo ni kama anaendeleza tu yani. Si umenisoma? Ndicho ambacho mimi naamini, lakini sasa wanakuwaga wana hofu. Mimi sitamani mtu anikute tu ili mradi kwamba ati nina kipaji.
Okay.
Na hii nikwambie tu kweli, L5 kwamba wasanii wengi wana vipaji wengi sana wazuri.
Yeah, man.
Lakini kitu kinachokuja kuangusha ni pale kuwa kusubiri mtu au kutegemea watu zaidi.
Okay, anasubiri sasa mimi hapa kutaka kusogea, mtu fulani aje anishike mkono afu tuende.
Yaani kwa sababu ana kipaji anajua. Yeah. Sasa hao watu mara nyingi ukiwasubiri hata atakapokutana na wewe atakuwa
Atakuwa na kazi ngumu ya kufanya.
nje tu ya kazi ngumu, atakavyokuendesha atakuwa hayupo kwenye Namna uwekezaji wa akili yako, kile ambacho unakitaka kukifanya. Sasa ndio maana ukuta msanii mzuri ila ananyosha miguu sana management, ananyosha miguu, anasubiri simu ya mtu ambaye hana elimu ya kile ambacho, ila yeye ana uwekezaji tu.
Okay. Hana elimu ya kitu anachokifanya. So anaweza kama mtu anakumanage, lakini anavyokuja analeta zile idea zake, anaachana na vitu ambavyo vyote unavyo wewe.
Yaani siku zote hata ukimfuatilia msanii mwenyewe anaelewa video kama video pia ya wimbo, yeye ndo anatakiwa muongoze director.
Wewe ndio useme director nataka hiki na hiki.
Kuna hiki na hiki na hiki. Director anachokifanya ni kuipangilia na kuhakikisha kwamba okay, umesema hivyo, umeniletea hiyo ni nania yako, lakini katika hii tunafanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, tutapita hapa, tutapita, ataiongoza sasa, ila wewe umetoa idea nzima ya video.
Tuiongezee hiki, tufanye hivi.
Sasa siku hizi unakuta msanii amefanya ngoma, anampa director, director anamwambia hey, kwa hiyo vipi?
Anamsikilizisha ngoma, anasema fanya lolote.
Anasema unajua wewe hapo mwanangu hakuwepo kwenye mawazo yako, si unanisoma? Haelewi yani ulichokuwa unakimaanisha wewe ni kitu gani. Mfano nitakupa mfano, mimi nimeimba wimbo unaitwa Waridiua ambao naongelea mwanamke yuko mbali ambaye nilikuwa nakimwaminia. Unanisoma? Mimi ndo nimefikiria, nimechora, nimeandika hayo, si ndio? Kwa hiyo mwisho wa siku hata video na imagine mimi yani kabisa kwamba aha, hiki ni hiki na hiki vinahitajika hivi na hivi na hivi.
Unaiona kabisa nini ambacho iko hivi. Okay.
So hata ninapokutana na director inabidi nimrahisishie.
Aone iko.
Director yeye anakuja anafanya kitu ambacho yani ni clear, yani kwamba anasafisha
Okay, yeye anasafisha, ana direct kwenye mawazo yako.
Yemen. Lakini sasa hicho unaona ndio wanaofanya hivyo ni watu wakubwa zaidi, yani ambao wako mainstream zaidi, wakina Diamond.
Wanafanya Diamond.
Unaona Diamond anakaripia di director. Inakuwaje anamkaripia director?
Imekaa vipi eh?
Kumbe ni kwa sababu anaelewa kila anachokifanya. Maana yake pia hata ukiangalia uongozi wa Diamond, timu ya Diamond, pamoja na kwamba pale pana nidhamu kubwa ya uongozi, lakini Diamond ndio mwenye mawazo ya kila kitu ambacho watu wanafikiri Diamond ana biashara zingine anazo nyingi sana.
Ya uongozi ya kila kitu kinachofanyika Yemen nyingi.
Watu hawajui kwamba Diamond pale alipo wale watu wana mgawanyiko wa kila mmoja na sehemu yake, kwamba wewe unafanya kile, unafanya kile, lakini mawazo yote yako kwa yeye, si ndio?
Yako kwa yeye.
Na hicho ndicho ambacho nakiongelea. Kwa unaweza kuwa msanii mzuri, lakini kama huwezi kuji direct kwanza, yani kwamba wewe ukaonyesha yale mawazo yako, you can't, yani hauwezi ukawa na mwisho utafika utapanic kwa sababu utaona watu mbona kama wakusupport watu kama
Utapanic tu. Kwa Zax, kwenye swala hili la wasanii kuto kuendelea kwenda, tukija kuangalia hapa tulikuwa tunaongea swala la washikaji kutoka ambao wana haso wenyewe kama ambavyo Zax tumemwona akihaso kutokea 2013 mpaka nao 2023, miaka 10.
Yeah, ni
Mtu ambaye ametoka kwa hizo hustles, mwisho kama sikosei ni hizo business.
only hizo business of course, yani kwa sababu unapozungumzia vizazi walianza wakina Sugu, akaja wakina Dili Chapakazi, yani hao tunawazungumzia ambao hustling zimeanzia Kimbeya Siri, then yani unamwona jamaa anatoka yani moja anaenda moja kwa moja.
Zimeanzia chini, anaingia mainstream moja kwa moja. Na hilo imekuwa shida sana, watu wengi wameuliza. Mara mwisho tuliongea kama sikosei na ni Masoso, alituambia kwa Mbeya mtu ambaye ametoka moja, wengi ambao tunaona wametoka walitokea kutokea Mbeya, yaani wametoka kutokea Mbeya.
Naam. Yes. Yeah.
Tuachane na Rayvanny. Rayvanny alitoka, ndio alikuwa anafanya muziki Mbeya, akabebwa akaenda kufanya hivyo.
Yes, lakini yes na yani hakuwa na hustling za Mbeya. Yani hakuna historical ambayo ipo ya Rayvanny kusema amehustle kama utazungumzia Mtafya, utamzungumzia Michiba, utamzungumzia Zax mwenyewe, utamzungumzia labda I mean, nani ni Masoso, something like hivyo.
Sugu.
Yani hao sasa chana nao kabisa hao. Kwa hiyo ukiangalia Rayvanny alikuwa ni mtu ambaye anapita tu ile.
Kuna sehemu anagusa kama mtu ambaye anastahili kupita,
Yani ninachomaanisha ukisema okay Rayvanny wakati yuko Mbeya aliachia wimbo gani, ila utakuta yuko kwenye collabo collabo tu zile, sio kama eti Rayvanny alikuwa analia, sio unasoma.
hautasema yeye. Yeah, man.
So tundu lake likapita na watu wa namna hiyo wengi ndio ambao nimeona wameingia mainstream kuliko wale ambao wana hustle wamefahamika kabisa kutoka vizuri hapo wanafanya vizuri hapa Mbeya na kwenda.
Kutokea Green City wanafanya poa.
Hiki kitu ndicho ambacho mimi nakiona tuko nacho nyuma. It's been miaka 10 na yani ni miaka 10 na imeenda yani.
10 na is a business, akawa ni mtu wa mwisho anayeonekana hapo.
Yeah.
Zax, tuachane na hayo.
Naam.
Kazi ya muziki Mbeya, changamoto kubwa imekuwa wapi?
Naam.
Tukiachana swala la Uwekezaji kwenye muziki.
Naam.
Hiyo ni changamoto ambayo umeisema, sio kwa ZAX tu, ni kwa watu wengi, Na ndo ambacho kinawafanya shida kutokea Green City wengi kwa hiyo miaka 10 kwa kuhaso wenyewe na watu ambao wanawashika mkono kutokea Green kuingia moja kwa moja mainstream kama tunavyosema.
Naam, wasanii wengi of course.
Unahisi kuna changamoto gani kubwa sana hapa Mbeya?
Mbeya na Unyakyusa pia. Unyakyusa wetu unatuangusha sana.
Wamekosa nini ndugu zako hao? Wenzako, maana Mnyakyusa pia.
Of course mimi ni Mnyakyusa, lakini naongelea Unyakyusa kwa mantiki. Unajua Mnyakyusa anapenda kusifu.
Mimi ba.
Yani atakusifu lakini kuna engo fulani ukifikia yuko mbali na wewe.
Wapi unaenda?
Au tu kuletea kuvutana kwenye ile success watu vutani. Hiyo ni kawaida. Nafikiri hichi ndio kitu ambacho kinatuangusha sana kiunyakyusa, unajua zile. Maana tungekuwa kama wenzetu ambao kaskazini, kanda ya ziwa la kaskazini wamefanikiwa sana katika swala zima la namna ya kwamba okay, yule niga, yani wanaona yes ana kitu, twende naye huyo. Yani wale walio juu wanamuona.
Twenzetu, yani wanamchukua wanaenda naye.
Nitakupa tu mfano. Kuna kipindi tulishinda Super Nyota.
So, zile shindano la Super Nyota.
Mimi na Amichiba, tulikuwa Amichiba alikuwa wa kwanza, mimi nilikuwa wa pili, Selementa alikuwa wa tatu kama sikosei.
Tunaiongelea ni Green City yote hii.
Hapa Mbeya City sasa. Tumeshinda hapa vizuri kabisa, ilikuwa ni swala la kwenda mbele.
Mbele.
Sasa wakati wa kwenda kule sisi tukabwagwa na Selemental, tukaachwa yani.
Mkashuka.
Sababu hazikueleweka, lakini achana nazo, lakini akaenda Amichiba akawa ametuwakilisha. Amichiba anafika kule anakutana washindi kutoka mikoa mingine.
Kutoka mikoa mingine.
Brother, inauma na inauma kweli. Kitu ambacho alikutana nacho Amichiba kilimtoa kwenye njia.
Kwenye njia, yeah man.
Nini kilimtoa kwenye njia? Amichiba anakutana na kina enzi, kile kipindi kilikuwa ni cha kina Nacha nafikiri.
Nacha, okay.
Anakutana na kina Nacha, anakutana na watoto kutoka Arusha huko. Dada wakina Jovakinia wako pale, wamekuja kwa support wale wasanii wao, wale au wasanii ambao wako mainstream.
Wamechili, wamekuja kwa support wanao. Yeah man. Yeah man.
Wakina Fid Q wako pale kutoka kanda ya Ziwa, wanaangalia madogo, yani wana support, wanataka
Yeah man. Wanataka wa madogo wasogee kutokea Mbeya.
haya, nani yuko kutoka Mbeya City?
Ndio shida inapoanzia.
Aisee, pale Amichiba anajikuta yuko anaangalia, anaona tu wauni ambao ni wale wasanii ndio wa kutoka Mbeya, lakini ni wale ambao hawana
Yaani hawana time na wewe, hata ile power.
nje tu, ni hawana tuseme ile, yani hawezi kukupa nguvu ya kusema
Yaani hawezi kukupa ile power, yaani kwamba oya, fanya hivi usogee, fanya hivi usogee.
yeah man, yani kwamba mbona tena hao wenzangu wanaondoka.
Hilo swala hujaliongea wewe. Hiyo umeiongelea ilikuwa ni mwaka gani?
Hiyo ni 2016 hiyo.
Achana 2016. Mwaka huu nilijaribu kuongea na msanii mmoja anaitwa Chimo Clans. Alitoka kutokea Green City kwenda kuwakilisha kwenye BSS.
Yeah, yes, of course.
Ameenda kule ananiambia bro, kitu ambacho kilimkuta ni kwamba zo huenda kuna vitu ambavyo vilimkuta lakini ali experience kwa watu wengine. Alisema kuna mshikaji mmoja anaitwa Mtaga Chuga, naye kutokea Arusha.
Yeah, man.
Anakuambia alikuwa hana nguo za kwenda kuperform. Akampigia simu Dogo Janja. Bro, mimi nina hiki na hiki. Akasema hata hujamalizia shida, panda gari njoo hivi. Yaani umeona mtu ameenda amepewa kila kitu anaenda kuperform, lakini pia maana yake kama anasaidiwa mpaka hizi nguo na nini, basi nondo na nini kila kitu ana uhakika kwamba dogo huyu anatakiwa afanye poa.
Yeah, man. Kwanza si watu, kwani tunachoangalia ni nini? Chains inajieleza. Wewe uko mwenyewe. Wenzako kuna mnyororo. Waache kuwazingatia wale wenye wengi, yani si wengi wape.
Wako hivi. Wengi wapi? Yemen, Yemen.
Yes, sasa wewe uko mwenyewe tunakuonaje, yani una nini yani?
Imekaa vipi?
Unasoma? So hapo ndipo ambapo ilitushinda kaskazini na kanda ya ziwa.
Okay.
Wametushindia hapo. Yani nafikiri hiki hata my brother Izobi nasi kuwaga kina muuma. Kuna nafasi fulani kama kwake kidogo kama ilipotea, yani kama alistahili aitumikie.
Aitumikie, Yemen.
Na mimi binafsi naona kama kidogo hakuitumikia. Japo is a big brother ambaye binafsi na appreciate, na kuna baadhi ya vitu nikaja kutambua kwa nini pia hakufanya hayo.
Yemen.
Umeelewa?
Baada ya kulalamika sana, baadaye ukagundua.
Baada kwa nini brother naye anashindwa, kwa nini anashindwa? Lakini baadaye nikaja kugundua kuna sababu kubwa ambayo imemfanya ashindwe kuwa vile ambavyo mimi naitamani awe.
Awe.
Ila jaribu kusimamisha kwamba kuna kitu kiko Mbeya City.
Kuna kitu kiko Mbeya.
Umesoma? So hiyo mi kwangu, pamoja na hayo yote, mimi binafsi nafikiri nitamani afanye kitu ambacho kinawezekana kabisa na ana nafasi.
Na ana nafasi ya kufanya. Yemen, mwambie.
Hili kwa wazi. Uzuri my brother ni Ni mtu poa na ni mtu mwelewa na ni brother ambaye hata hapa mimi ninapozungumza ananisupport kwa asilimia kubwa sana.
Yeah man, yeah man, yeah man.
Yaani kuna vitu ambavyo mimi nilikuwa sitarajii yeye avifanye. Nikivifanya mimi, yeye unakuta anafanya kwamba yes, na dogo langu pale ana jambo lake.
Avifanye, okay.
Mfano nilikuwa na event mwaka jana ya mtoto wa Mbeya, sio kitu rahisi yeye kuonesha kwamba bana msupportini niga ana jambo kwenye social nexus zake, kuonesha kwamba Zax ana jambo.
Anafanya hivi. Yuko anamsupport Zax ana kwake.
Yaani unajua eh? Alafu kuna ile anaona Zax ni oya do this. Sasa vitu vile ni vitu ambavyo vinakufanya wewe upate yule aliyejua anakupa nguvu, unaona yeah.
Yeah man, yeah man, yeah man.
Umenisoma? Na hii pia nijifunzaga, nakumbuka mara ya mwisho nikutana na Ramadi, tunafanya same music, naye anafanya R&B, najua.
Okay. Naelewa hilo.
Mara kwanza naona naye, mimi yule ni role model wangu. Ile unafahamu ile
Ramadi, unapokutana na mwamba ambaye ulikuwa unatamani kuona hiki.
yeah. Lakini ile first time nakutana naye, yule brother ilinipa nguvu kubwa sana ambayo mpaka leo inawezekana imenifungua hasa kwenye utambuzi pia.
Imekujenga kwa namna moja ama nyingine.
Kuna namna vitu vingi hainipa sana kwa sababu mimi nilikuwa na expect ile kwamba unapojieleza kwa huyo mwamba unajua ile anakuchukuliaje kwamba unajua zile, lakini first time tunamueleza, oh brother, mimi natoka Mbeya na moja vita, tulikutana kwenye interview tena Radio Town pale Dar es Salaam, tumekutana kwenye interview pale, wamenipiga piga maswali, kumbe siku ile anakuja naye kwenye interview Rama, wanasema oh nigga, mbona hatari watu mbona wewe hatari sana, sifa sifa nyingi zikawa pale, nakuta mbona surprise Ramadi, afu nimemzungumzia, unaona huyu na huyu, ni aje rasta fresh fresh, ikawa nikamwambia brother hivi.
Unakutana na mtu wa ndoto wako. Hii imekaa vipi?
Sasa kabla hata sijaongea kama wanakuambia walifanya hivyo, nahisi ni nature yao tu watu wa Arusha. Naye akaniambia nitumie track Zax nisikie, umeona, ila hapo hajanisikia, ila akaniambia tunitumie track, yani wakati najieleza ile, akanipa namba nikamtumia.
Nitumie track, yeah man. Yeah.
Bana, nilipomtumia uweze kuamini, baada ya kusikiliza aliacha, yani hakunichukulia as ni msanii tu from nowhere, bali akaniweka kwenye kundi moja kwamba tunafanya music ya aina, si unanisoma?
Ni msanii, yeah man. Moja R&B, yeah man.
So hadi kesho ananiita Meti, Meti, vipi, ni aje, unaelewa, sijaona kimya, vipi, si unanisoma?
Yeah man, yeah man, good, yes. Imekaa vipi? Yani ashakuweka as a family, family R&B.
Yani zile unafahamu kuna zile brother brother, yani respect imebaki kwamba mimi yule ni bro, then ni mwamba ambaye mimi ndio role model wangu, yani namwangalia kwa bongo hii, yani katika kweli yule ndio anayemwangalia, lakini yeye jinsi alivyoniweka na mazingira, kuna namna ameweka distance ya kwamba yeah, we have to respect each other, lakini kuna namna ambavyo amenitengeneza, kuna vitu vingi akanipa sana, akanitoaga hata ujinga ujinga.
Unamwangalia, yeah man. Yeah man. Yeah man, yeah man.
Kuna mawazo yale tunakuwaga tunawaza kwamba unajua msanii anayejua kuna namna fulani anakuwa anawaza kutoka, ile nataka nitoke, kutoka kivipi?
Kutoka vipi yani?
Alinitoa kwenye ujinga akanambia don't, yani usifikirie kutoka, fikiria hatua ya kile ambacho unakifanya.
Hatua unazotakiwa kupita. Yeah man.
Ila ukiwaza kutoka utapata stress ambazo mwisho wa siku utaingia kwenye mifumo ya ovyo.
Yeah man, zitakudepress hata wewe mwenyewe kwenye muziki wako.
Kwa yeah. Nikafuatilia maana yake ni nini, nikagundua of course nikijiangalia mbona kama nilikuwa nawaza kutoka. Unajua?
Mbona anza kutoka tu.
Na hii nina uhakika hata wasanii wengi watakao kuwa wanatazama hapa wanawaza hilo.
Yaani anachowaza kwamba nitatoka na ninatakiwa nitoke.
Na hii nakupa tu ukweli, sisemi, lakini hii imewakuta wasanii wengi ambao sasa hivi ni wasanii wakubwa. Walisaini mikataba bila kujua. Wao walikuwa wanajua wanasaidiwa.
Yeah.
Si unanisoma? Kwa sababu walikuwa wanawaza kutoka.
Yeah man.
Yale alichokuwa anawaza yeye kwamba hapa ndo naenda.
Natoka naenda.
Amesaini mkataba, sijui kwa nini amesaini mkataba. Maana ya mkataba ni kazi.
Ni kazi ofisi.
Yaani nigga ana win through you na wewe yes, yes.
Unatakiwa uwini na wewe uwini.
Sasa win win situation, ndio. Sasa mwisho wa siku wanakuja kupanic baadaye. Yaani baada ya kutambulika na kuwa vile ambavyo alikuwa anatamani kuwa.
Alafu nakuta mbona kama kuna mazingira sikuyaelewa hapa. Imekaa vipi?
Kumbe angekuwa anawaza hatua isingemchanganya.
Ndio ile kila mtu analalamika mkataba, sijui mkataba ulifanya nini mkataba, yeah man.
Kwa hiyo sasa asingechanganyikiwa wala asinge mind wala asinge panic kwa namna yote, kwa sababu issue ilikuwa ni kwamba unatakiwa uangalie hatua unazoenda.
Kuwaza hatua.
Yani leo tuko hapa, tuko hapa. Ndio maana hadi kesho Jay-Z anafanya music. Kwamba kama alikuwa anawaza kutoka, kutoka aende wapi sasa? Kwa sababu alishakuwa worldwide, yes.
Mpaka sasa hivi ameshatoka. Yeah man.
Sasa anatafuta nini? Kuna hatua bado anaamini yeye anayoitaka, not kutoka tena.
Anazotaka kuzifikia. Yeah man, yeah man.
Kwa hiyo kuna namna ya ujinga ujinga fulani alinijenga, alinitoa yani kwenye ujinga huo, nikagundua kumbe inatakiwa nifanye kwa kuangalia hatua zaidi kuliko kufanya azi kwamba natakiwa nitusue yani mwaka huu babake huu mwaka huu mwaka huu ndio unanimwagia.
So hilo ni changamoto lingine kutokea kwa wasanii kutokea nyanda za juu kusini na sehemu zingine, hasa wanaojua, kwa sababu mtu kama una kipaji unaamini na kila sababu ya kutoka.
Na hii hasa wanaojua, na hasa wanaojua yani wenye vipaji. Yeah, sasa wakati unaamini katika kila sababu ya kutoka unayo.
Umepiga hatua ipi?
Yeah, alafu wewe unafanya nini yani?
Unatakiwa uende wapi?
Unajua kuna Bongo kuna watu wanaimba, lakini angalia hii game mainstream wako watu gani? Yaani utanielewa hichi. Yaani kuna watu wanajua, yani wanajua kabisa yani ile vizuri, lakini watu gani ambao wako mainstream ambao wanatuwakilisha na tunataka atufikishe kimataifa zaidi ni watu gani?
Yeah, man, yeah, man, yeah, man. Watu wapo mainstream.
Unakuta mbona kama wale wanaojua wako tena kule, alafu wale wako kule.
Yeah, man. Mbona imekaa vipi?
Shida inakuja wale wanaojua hawazingatii yani zile haso zao, wanawaza tu yani kuna yani hajitoi, yani anasubiria tu manager si anajua mimi najua, anaweka tu.
Kuna zile kuna mazingira wanayakataa. Twenzetu.
Na asikwambie mtu swala la management sio fedha tu. Swala la management inahitaji mtaji wa akili pia, yani mtaji wa kwamba what are you doing, yeah, unafanya nini?
Yeah, man. Yeah, man. Akili ya biashara husika inayofanyika. Yeah, man.
Yani hicho ndo kikubwa, sababu nakupa tu mfano, kuna wasanii wengi walikuwa wakubwa pia ambao walikuwa wazuri kwa kipindi hicho, walikuwa wanafanya vizuri.
Yeah, man.
Hii nadhani ilikuwepo, walipiga na magoti, nasikia walimpigia magoti si nani jamaa huko manager. Lakini yani sijisifu, ila bila huyu ZAX hii Mbeya imepoa.
Ngoja nisinywe kwanza.
Na usinywe.
Niambie.
Amini nakwambia kwamba bila huyu ZAX hii Mbeya imepoa kimuziki kabisa tena.
Niambie kivipi kwanza hapa kwanza.
Mbeya.
Me and Somebody.